Wi-Fi we're fucked.
Yeah, iko kwenye wifi.
Summer, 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 summertime. I'm so excited. Watu mje mkija kwa wingi. Tumeanza msimu mpya wa Kaa Sawa. Kwa hiyo tumetoka kwenye sex talk mpaka kwenye Kaa Sawa. Naomba mwambie jirani yako ni muda wa kupiga shh, maanake Mimi Mars ameshafika na tumekuja kuwekana sawa. Kama nilivyosema, niliomba msamaha mwanzo kabisa kama ulipita kwenye page yangu, lakini kama ulipitwa na haukuweza kuona, narudia tena, naomba msamaha kwa kipindi wiki iliyopita hakikuruka. Hiyo ni kwa sababu tulikuwa tunafanya maandalizi kwa ajili ya season mpya leo na episode ya kwanza ambayo ni Kaa Sawa na Mimi Mars. I am so excited, karibuni sana na nawashukuru mmekuwa on time, mko vizuri sana. I hope siku yenu imeenda salama, umeweza kuongea na ndugu jamaa marafiki, umemjulia hali, umemwambia unampenda, umemcheki, spread love, au sio? Basi bila kupoteza muda, kama tunavyojua dakika yetu ni nusu saa tu, na nitaweza kuongea na nyie leo 1 2 3 niweze kujua, lakini topic ya leo ni hofu kwenye mahusiano. Okay? Hii ndio topic ambayo tunaanza nayo leo, na nikimaanisha hofu kwenye mahusiano, kuna mambo mengi sana ambayo yanaweza kaleta hofu kwenye mahusiano. Nikimaanisha kwamba labda una mpenzi ambao ndo unamtegemea kiuchumi, awe ni msichana ndo unamtegemea mwanaume, au mwanaume ndo unamtegemea msichana. Maanake hiyo ipo, msitake kwanza kubisha vitu hivyo vipo. Safi sana. So ukiwa na mtu ambao uko naye kwenye mahusiano na unamtegemea kiuchumi yeye, inamaanisha kwamba yeye ndo anakuwa ndo mtoa hela, si ndio? Ndo mlipa kodi, si ndio? Ndo mlipa chakula, ndo mlishaji, ndo mweka mafuta kwenye gari, ndo mlipa nywele, ndo mnunuaji nguo, vyakula, kutumia kwa wazazi pesa kidogo, vitu kama hivyo. Wengine if fortunate unakuta ndo mlipa ada ya shule, mambo mbalimbali, mfunguliaji wa biashara, mtoaji mtaji. So unajikuta ukiwa na mtu kama huyo, unakuta kwamba unakuwa una hofu kwamba huyu mtu akiniacha itakuwaje? Je, nitaishije? Nitaanzia wapi? Itakuwa vipi? Kwa hiyo tayari unakuwa mtumwa katika mahusiano hayo. Sijui umeshanielewa, kwa sababu ile hofu tayari inakuwa imeshakujaa na imekuingia na unakuwa unashindwa hata kufanya mambo yako mengine. Na hiyo inakusababisha wewe, kwa nini nasema unakuwa mtumwa? Because unaweza kukuta hata yule mtu ameshajua kwamba wewe ndio unamtegemea, basi yeye atakuwa na dharau zisizoeleweka, atakuwa anakufanyia vitu ambavyo havina maana, atakuwa anakufanyia tu vitu vijisababu sababu tu bila maana, kwa sababu anajua huna la kufanya na wewe umeshaonyesha kwamba hamna sehemu nyingine unaweza kwenda, kwa sababu unamtegemea yeye, na yeye mwenyewe tayari kashaanza kichwani, huyu hana pa kwenda, ananitegemea mimi, ataenda wapi? Unajua hizo, najua mshakutana nazo hizo. Mimi mwenyewe personally kama Mimi Mars nishakutana na hizo, you understand? So nachotaka kujua kutoka kwenu, uliwezaje kuvuka hiyo hofu kama ulikuwepo kwenye situation kama hiyo, au uliweza kufanya nini ili kuweza kutoka kwenye hofu kama hiyo? Mimi naweza nikakupa point. Hofu hiyo kutoka kwenye hiyo moja, hamna hofu mbaya zaidi kama kuendelea kukaa pale. Ni bora una hofu ya kuondoka na kuanza upya na kutafuta chako mwenyewe ili uwe na amani. Maana kimoja, ukiwa na hofu utakuwa unanyanyaswa, utakuwa uheshimiwi, utakuwa unachukuliwa poa, utakuwa unafanyiwa visa kila siku. Kwa hiyo maisha yako yenyewe yanakuwa sio ya amani tena, hayana amani, unakuwa kama mtumwa, mfungwa. Kwa hiyo inashindwa kukuwezesha wewe katika biashara zako, maisha yako ya kila siku, kuwaza mbele. Sometimes watu kama hao pia unakuta katika familia zao, unakuta ametengwa na anashindwa kwenda kuambia ndugu zake labda, oh, mimi huyu ananifanyia hivi na hivi, kwa sababu wewe mwenyewe uliamua kuwa na mtu yule, na ukienda kuambia ndugu zako au familia, unajua watakujudge, na muda mwingi hatupendagi kusikia hizo judgment. Ushanielewa? Kwa sababu unaona, najua wataniambia I told you so, au nilikuambia, au si uondoke. Na hivyo ni vitu ambavyo unajua kabisa huwezi kufanya kwa sababu unamtegemea huyo mtu. Umeshakuwa mtumwa, rafiki yangu, ndugu yangu, mpenzi wangu, shabiki yangu, sijui umenielewa. So bora uwe na hofu ya kutoka na kuanza upya mwenyewe kuliko kuwa na hofu ya kuteseka baada ya kuachwa na yule mtu. Maanake utapoachwa na yule mtu sasa ndo maisha yatakuwa magumu, lakini utapofight na kuweza kutoka we mwenyewe na kuanza mwenyewe, hata ile hofu utaikuta inaondoka, kwa sababu utajiona hata wewe mambo yako yanaanza kwenda. Maanake ukishatoka mle ndani, akili yako itafunguka kwa wewe kuweza kufanya vitu mbalimbali, uanze kutafuta biashara ili uweze kusurvive, uanze kutafuta madili ili uweze kupata kazi, vitu kama hivyo. Ushanielewa? Lakini ukiwa mle ndani ni kama uko kwenye boksi. Kwa hiyo hata maendeleo yako wewe ya kiakili, mental health inakuwa haisogei. Sijui unanielewa? Kwa hiyo inakuwa kama Utajikuta unakuwa mtu labda ulikuwa mchangamfu, sio mchangamfu tena. Mtu unakuwa mwenye hofu, mtu unakuwa yani you're not yourself. Watu wamekuzoea, jamani huyu alikuwa mchangamfu sana, alafu sasa hivi hamna kitu. Umeshaelewa? Kwa sababu ya hofu, kwa sababu you're not yourself, kwa sababu uko ndani ya box, kwa sababu ya mahusiano hayo ambao upo nayo. Sijui mnanielewa? Vitu kama hivyo. So kabla sijaenda kwenye point ya pili au swali la pili, ningependa kuongea na wewe ambao unaangalia na umesikia hizo point na kushare experience na sisi, kama umeshawahi kupitia kitu kama hicho na uliwezaje kutoka, au kama bado upo humo ndani unadilije, unafilije. Tusamee kuna joto. But yeah, so ningependa kusikia kutoka kwa watu ambao wame request kuingia live. Twende kusikia maoni yenu mawili matatu. Kuna, let's see. All right. Twende na Fatma. Tusikie kutoka kwa Fatma kama yeye ameshakuwepo katika situation kama hiyo ama yupo kwenye situation kama hiyo, na je, aliwezaje kutoka, anafanya nini ili aweze kutoka, or kama ana experience alishasikia kwa ndugu jamaa, whichever it is. So yeah.
Ulilala na njaa?
Nilikula mchana.
Oh, sasa ungekuja yo.
Nilikula mchana.
Hello.
Wewe ofisa messenger.
Naona Fatma kama tutafute mtu mwingine tena ambaye ataweza kujoin live yetu. Naona kidogo bado yuko katika mazungumzo mengine, sinajua tena. Tuangalie mtu mwingine ambao angeweza kwenda live na ataiweza kwenda live na sisi ili kuweza kutujulisha. Lakini wakati tunasubiria, naweza nikaendelea na kitu ambacho katika mahusiano kama hayo sasa unakuta mmoja hapo anakuwa kama vile anagandamiza ndoto za mwenzie. Okay, hello. Hello. Mambo ya mitandao. Shawaeleza jamani, tutafutiane network ambazo ziko amazing. Bado mjanitumia DM hizo network. Hello. Naambiwa network ni obvious. Okay, so kama nilikuwa nasema, ukiwa katika mahusiano kama hayo unakuta mwingine anambania mwenzake ndoto zake au kufanya mishe zake. Ushanielewa? So kwanza, kwa nini uwe na mtu ambao anakubania wewe kufanya kitu ambacho unapenda au kitu unachotaka, au anakuwa hana support na kitu ambacho unataka kukifanya? Ina maana tayari huyo mtu anakuwa kama mtu anakugandamiza, na hilo swala litakuumiza sana wewe kisaikolojia. Na ukiwa tayari umeshaharibikiwa kisaikolojia, inakuwa ni ngumu hata wewe kuendelea katika maisha yako. Sijui umeshanielewa? So hiyo ni moja ya hofu ambayo inaweza ikawepo kwenye mahusiano. Hofu ingine labda naweza nikasema ni ile hofu ambayo umeshakuwa na mtu, right? Mmekutana, labda mmeanza mahusiano vizuri, alafu labda baada ya wiki kadhaa au baada ya mwezi ukaanza kusikia maongezi fulani hivi kuhusu huyo mtu ambao hukuyafahamu. Umeshanielewa? So kwa sababu unakuwa hujayafahamu, yanakuwa ni mambo mengi sana. Hello?
Hi,
Hi.
naitwa Angie na kusikiza kutoka Kenya.
Hi Angie, karibu sana kwenye Kaa Sawa na Mimi Mars.
Ah, okay. So nilikuwa nataka ku comment on that. Hiyo kuwa na mtu alafu inafika mahali anaanza, yani unamtegemea. So for me, I think very recently, like hii time ya COVID, nimekuwa place kama hiyo.
Okay.
Yes, niko na job but bado nikacha mtu akuwe ananifanyia vitu kidogo. Alafu of course nikaanza kuona hiyo dharau nini. And for me nikaamua nitafute loan nianzie my own business na vitu kaa hizo. Sasa unaona heshima inaanza kurudi pole pole.
Yeah.
And inabidi mtu aanze kujitegemea individually, ama unafanya tu mambo yako in case anything, hata hiyo respect inarudi. Ukiwa na something kidogo hata yako inaleta, kuna amount of respect inarudi.
Yeah, ni kweli.
That's it. Yeah.
Thank you so much, Angie. So labda unaweza kuambia nini viewers wengine ambao wako kwenye Kaa Sawa na Mimi Mars?
Okay.
Experience yako wewe kabla hujaweza kutoka na kuanza kutafuta job na nini, ulipokuwa kwenye hiyo space ulikuwa una mindset gani au ulikuwa una feel aje, au just give us your experience kipindi hicho.
So mi sijai, it was my first time na kuanga ule dem nataka kuwa independent, but mapenzi nini, unajipata tu mtu nakwambia acha nikufanyie hii kitu, acha nikufanyie hii kitu, and then somewhere down the line napata mtu anakudharau.
Yeah.
Sikutoka juu bado napenda huyo mtu, na ni ukweli huwezi rudia kwa marafiki zako anza kuambia, you know, you guys were right. So nikiwa tu kwa ile harakati nikatafuta my strengths, nikasema this is what I'm good at, naweza tafuta mtu anipe loan. My parents kwanza ndo walini push. So mi naweza ambia mtu ukiwa kwa hiyo position, tafuta your strengths zenye hazimhusu mtu mwingine, build on that and people who believe in you, and mtu atakuheshimu tu polepole, hata kama mko na heshima yako.
Yeah.
Si lazima utoke, but lazima ujipende kiasi yake. I think that is what I can say.
Safi. Naamini wamekuelewa vizuri sana ambao wanaangalia na ambao labda wako katika situation hiyo.
Okay.
Thank you so much, Angie.
I hope. Okay. Haya.
Endelea kuenjoy Kaa Sawa na Mimi Mars.
Okay.
Bye. Kama mmemsikia Angie kutoka the 254 anasema na yeye ana opinion yake tofauti. Labda unaweza usitoke katika mahusiano hayo, lakini ukaweza kujaribu kutafuta vitu vya kujiongeza ili usionekane tegemezi sana. Umeshanielewa? Kwa sababu ukionekana na wewe kidogo una cha kwako kinaingia, basi anaona okay, usiwezi kuanza kumkandamiza tena kwa sababu ana mambo yake, anaingiza na income yake. Thank you so much, Angie, for that. Umetisha. Hello.
Hey, mimi
Hey, mambo.
poa mzima.
Uko poa? Asante sana kwa kujoin Kaa Sawa na Mimi Mars, Pamdi. Asante. Tupe experience yako au maoni yako labda ambao unaweza ukatupa kuhusu hofu na mahusiano kwenye topic yetu ya leo. Wewe kama msanii, wewe kama mwanamke, wewe kama mtu aliyopitia katika mahusiano au ushawahi kusikia watu wakiwa katika mahusiano.
Mhm, mhm. Ah, sorry, unaweza ukarudia tena samani?
Nasema unaweza ukatupa experience yako au labda maoni yako kuhusiana hofu na mahusiano. Wewe unaweza ukasemaje au unaweza ukawaambia nini wasikilizaji au waangaliaji wa Kaa Sawa na Mimi Mars? Je, ushapitia katika mahusiano ambao wewe ndio ukawa unamtegemea yule mwanaume kukupa kila kitu, au ulishasikia mtu ambaye yuko kwenye mahusiano kama hayo, na je ilikuwaje na aliwezaje kutoka mle ndani na hali yake alipokuwepo mle ndani, je alikuwa sawa au alikuwa, tupe explanation kidogo. Sikupati vizuri Pam, network yako kidogo kama inacheza kidogo. Sikupati vizuri Pam. Hello. Okay, naona network ya Pam kidogo ina mambo mengi. So yeah, tutaendelea tena kwa wengine ambao wangependa kushare experience yao kupitia na topic yetu ya siku ya leo ya hofu na mahusiano. So tunapokea live nyingine.
Hello.
Hello.
Hi, Mimima.
Hi, mambo?
Poa, vipi?
Salama tu. Karibu sana kwenye Kaa Sawa na Mimi Mars.
All right, what's the topic? I mean, what's the topic about?
Topic yetu ya ni hofu na mahusiano. So tunachojaribu ku find out ni experience yako au story yako, kama ulishakuwepo kwenye mahusiano ambao wewe ndio ulikuwa unamtegemea mwanaume au labda mwanaume alikuwa anakutegemea wewe kwenye swala la uchumi, and experience nzima ilikuwaje, vitu kama hivyo. So karibu kuchangia.
Actually, I've never had that experience, to be honest.
Okay, we hope you don't have such an experience.
By the way, thank you.
Asante sana. Basi tunaomba tuwape nafasi wengine ambao wangependa kuchangia hilo swala ambao wamepitia experience hiyo. But thank you so much for joining in the live and keep enjoying and listening. Okay. Kuna wengine wana bahati hawajapitia mahusiano kama hayo, na nawaombea kwa Mwenyezi Mungu msipitie kwenye mahusiano hayo, na hata mkiyapitia basi muweze kujiongeza kama Anje alivyosema, ujiongeze ili kuweza kupata kitu cha kukutia heshima katika mahusiano hayo. Hi.
Hai, mambo.
Poa sana za kwako.
Poa sana Mimi Mars.
Karibu sana kwenye Kaa Sawa na Mimi Mars.
Nashukuru.
Tunaomba mchango wako leo kwenye topic yetu ya hofu na mahusiano.
Ah, mhm. Mi kwangu mimi naweza sema sijai kuwa kwa ile mahusiano yenye unamtegemea mwanaume. I've never been in a serious relationship, but at this point I'm in a serious relationship. But mi ninaweza ambia wasichana wenzangu that yani, let's not be parasites, you know?
Yes. Yeah.
Let's not be parasites. Because enye boy child, they also need the support from us. Unajua the nini, most of the things yenye tunakuanga nayo ni eti mwanaume ni yeye anafaa afanye, mwanaume ni yeye anafaa let's say for example a provide, mwanaume sijui ni yeye ndio, yani everything mwanaume mwanaume.
Yeah.
Me for me that it's a no, it's a no, it's a no.
Okay.
And naweza ambia tu wasichana wajitume, wasichana wajitume, wasikue, yani my point is wasikue tu parasite, wasitegemee mtu, wasitegemee mtu at all, at all, at all. But heshima at least ikue, na wasichague kazi.
Yeah.
Mtu ni afanye kazi, lakini mtu asijiuze. Kama venye unasema kuna, I follow you by the way, hii story ya magonjwa and stuff.
Yeah.
Watu wasichague kazi, lakini mtu asijiuze kimwili. You respect yourself.
Yeah, it's true. Umetisha sana. Thank you so much for that.
Yeah, hivyo. Haya, asante.
Umetisha sana. Asante sana. I'm so sure viewers wengi wameelewa na wako huko kwao. Shukrani sana. Thank you for joining Kaa Sawa na Mimi Mars.
Asante.
Endelea kuenjoy live yetu.
Okay, thank you so much.
Shukrani.
Okay.
Kama mlivyosikia jamani, mambo ni mengi. Wasichana mmeambiwa pigeni kazi, msichague kazi, msitegemee wanaume, msikubali kutegemea wanaume. Mshanielewa mpaka hapo tulipofika. Lakini pia tusiseme tuna bei sana kwa wanawake, lakini wanaume pia, kama wewe uko katika pande hizi za wewe ndio unamtegemea mwanamke, jaribu sana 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 pia kutafuta chako. Ukiwa na chako unahisi mambo yatakuwa ni mazuri, hata kama ni kidogo kiasi gani, ni cha kwako. You understand? So yeah. Tunaenda kwenye swali la pili katika hofu na mahusiano siku ya leo. Na hofu ya mahusiano nilikuwa nimeshaanza kuigusia kabla sijaanza kuongea na viewers wangu. And ingine ni kwamba umeshakuwa kwenye mahusiano na mtu na hukumfahamu vizuri, mmeshakaa labda kama wiki kadhaa au mwezi au miezi au hata mwaka.
And then unakuja kusikia kwa wengine story nyingi zaidi kuliko kuhusiana na huyo mtu ambaye uko naye kwenye mahusiano na hukufahamu. Je, ilikupelekea kuwaza nini? Uliingiwa na hofu. Hiyo ni hofu ingine pia ambayo tunaipata kutoka kwa washikaji wa pembeni. Maanake nao wanajuaga kucheza part kubwa sana kwenye hilo swala la kuongeza information kuhusiana na huyo mtu ulionaye. Wengine huwa wanafanya kwa mazuri, wengine huwa wanafanya tu kwa uchonganishi, wengine huwa wanafanya kwa sababu ni umbea tu, wamezoea, ni mambo yao mdomo mdomo, umeshanielewa? Lakini hiyo inaweza ika create hofu katika mahusiano yenu, kwa sababu wewe kama binti au wewe kama jamaa unaanza sasa kuwaza, okay, huyu mtu nimekuwa naye kwa muda fulani na hajaniambia yote haya katika maongezi yetu na nini na nini. So unaanza kuwaza, je, alikuwa na nia mbaya na mimi? Je, alikuwa na dhamira gani na mimi? Je, alikuwa anataka kunijeruhi, kuniambukiza, kuniletea matatizo katika maisha yangu? So unakuwa na hofu ya vitu vingi sana, umeshanielewa? Kwa sababu huyo mtu hajakueleza ukweli, kwa hofu imekuingia na imekujaa. Jinsi ya kuweza kuondoa hofu hiyo sasa, hasa hasa kwenye swala la afya, kwa sababu sisi kwenye Kaa Sawa tunaonekana sawa kwenye mambo ya afya, mental health, hygiene and mwili health basically. So yeah, kiakili kwanza inakupa hofu, unakuwa na mawazo, msongamano wa mawazo, unashindwa kufanya mambo ya kujiendeleza kwa sababu unakuwa umekwama kwenye hilo, unaendelea kuwaza kuwaza kuwaza. Moja ya namna ya kuweza kutatua swala hilo, umeshajua kama hivyo ushamba, jamani, alikuwa na Jenny, alikuwa na Georgina, alikuwa na Veronica, alikuwa na Amanda, alikuwa na Brenda, yani wewe umeshasikia, mara alikuwa na Joseph, mara alikuwa na Mudi, mara alikuwa na Abdul. Mambo ni mengi, usijiumize kichwa. Kama ninavyosema, msiwe mnaogopa kwenda kujua status yako, hali yako ya kiafya, je, ni vipi? Ushanielewa? So yani ukiingia tu na hofu, okay, hofu tayari ya kudanganywa, mambo ambayo uko unajua, hofu tena ya kwenda kucheki hali yako. Jamani, chagua hofu moja. Ifike pahala tuweze kuchagua hofu moja. Kwa ni bora uende hospitali ukajue hali yako, ucheki afya yako. Je, upo salama? Je, upo mzima? And I promise you, ukishagundua kwamba upo mzima na upo salama, au hata ukajua status yako, no matter what it is, itaweza hata kupunguza ile hofu na kuweza kukupa njia ya kuweza kufungua namna ya kutafuta suluhisho. Sijui umenielewa? Kwa ukishaenda ukacheki ukajua hali yako, unajua mimi ni mzima au mimi sio mzima, sawa, what is the next step, tunaendeleaje? Lakini nikwambie, itakuwa imepunguza ile hofu yako katika mahusiano haya, na itakuwezesha wewe kuweza kufanya maamuzi ya step inayofuata, unaendeleaje mbele baada ya hapo. Umeshanielewa? Because ukishasikia vitu kama hivyo, automatically unakosa usingizi, unashindwa kula, unakosa nguvu, unakosa focus. Kwa hiyo hata maisha yako yanakuwa yamesimama. So kwa nini ujitese wewe kwa sababu ya mtu mwingine? Afya ni ya kwako, afya ni mali yako. Ilinde mali yako sawa sawa na unavyolinda nyumba yako, gari yako, simu yako, pesa zako benki na vitu vyote. Afya pia ni mali yako ambayo inatakiwa itunzwe, tena itunzwe kuliko mali zozote ulizonazo. Maanake afya ni uhai. Afya yako ikiwa mbaya au ikiwa imedhoofika, ndio maana watu wakiumwa wanalala mahospitalini, hawawezi kufanya chochote. Watu wakiumwa wanapewa dawa, hawawezi kufanya chochote. So ilinde afya yako kama vile ungelinda dhahabu ulionayo ndani ya nyumba yako, kwa sababu afya yako ni dhahabu yako ambayo itakusaidia wewe katika maisha. Sijui tumeelewana mpaka hapo tulipofika? Yeah? So kama kuna mwingine ambao angependa kuongezea au kuelezea au kuuliza swali kuhusu hili swala la kukutana na mtu alafu baadaye unakuja kusikia story alafu unapata ile hofu, au kama umeshakuwepo na kitu kama hicho, karibu kujoin live na kutupa story yako na kushare story yako na sisi. Yeah? And also pia ukishapata hofu kama hiyo, ukishaenda ukajua hali yako, right? Umeshafahamu. Kifuatacho hapo ndugu yangu ni kuanza kutumia kinga. Yaani hiyo ndio meja ya key, ndio kilichobaki. Because umeshasikia watu walikuwa ni wengi, watu wamepita ni wengi, kwa labda hiyo ni tabia ya huyo mtu na labda ni tabia endelevu au ni tabia ambayo ipo. So unabidi uanze kujikinga wewe na afya yako. Kwa hiyo unaanza kutumia kinga. Hata kama wengi watashangaa, hey, vipi tumekaa mwezi, miezi, mwaka, wiki kadhaa, iweje leo ndo kama unataka kutumia kinga? Kaa chini mchane, mwambie ukweli. Mwambie kwamba mimi Kwa kweli nimesikia 1 2 3, sitaki malumbano. Kama unataka kuondoka sawa, kama unataka kubaki mwambie tu sitaki malumbano ndugu yangu, kuanzia sasa hivi mimi naomba tukinyanduana tutumie kinga. Simple and clear. Kama hataki, kama haelewi, linda afya yako, nenda tu ndugu yangu, mambo ni mengi. Ushanielewa? Lakini cha kuongezea ni kama utajikuta uko katika matatizo hayo au katika nafasi hayo, nafasi hiyo katika maisha yako kwa sasa, au unamfahamu mtu ambao anapitia vitu hivyo na inakuwa ngumu yeye kutoka katika situation hiyo, naweza nikakushauri tu kwamba unaweza ukamshauri, labda ameogopa kuingia kwenye Kaa Sawa Live ya Mimi Mars kuweza kujielezea, labda wenzake watamuonaje, watamcheka au atadharaulika, au kama mtu wake anaangalia anaweza kagundua akamkasirikia. Kuna namba ambayo unaweza ukacheki ili uweze kupata usaidizi kwa undani zaidi na kwa ubora zaidi. Umeshanielewa? Na namba hiyo ni 117 ya Tayoa. Umeshanielewa? Ukituma message pale kwenye 117 ni namba ya Tayoa, ukamwambia mimi jamani, nimesikiliza Kaa Sawa ya Mimi Mars na topic ilikuwa hofu na mahusiano, na jambo 1 2 3 ambao ningependa kutatuliwa au kufahamishwa au kueleza, ili uweze, because sometimes unashindwa kuongea na mimi hapa kwenye live kwa sababu ni watu wengi wanaangalia, lakini ukipiga ile namba ni mtu mmoja anakusikiliza, na labda ungependa tu kuyatoa moyoni. Ushanielewa? Because ukiwa na hofu pia ukiweza kuongelea ukamweleza mtu mwingine akakuelewa, labda akakushauri pia inaweza ikakusaidia. Sijui tumeelewana? Namba ni 117 ya Tayoa. Muda wetu naona kama umekuwa mchache, lakini nashukuru sana kwa wote ambao wameweza kuungana na mimi leo kwenye season 1 na episode 1 ya Kaa Sawa na Mimi Mars. Tutakuwa tunapatikana kila Alhamisi, tutakuwa live kupitia Instagram yangu ya mimi_mars11 saa 3 kamili. Muda ni saa 3 kamili. Njoo na network yako, njoo na masikio yako, njoo na time yako, ni nusu saa tu. Kwa hiyo uwe tayari pia uje na uelewa wako kuweza kufunguka na kuweza kujifunza jambo au pia hata kuweza kushare na kuchangia. Lakini pia usisahau kufollow page ya Kaa Sawa, because sasa tuna page yetu rasmi kama tulivyoanza msimu mpya ambao ni Kaa Sawa TZ. Nenda kwenye Instagram utatupata. Lakini pia good news is kwamba kama utakuwa umekosa kuangalia live yetu kila Alhamisi saa 3 usiku, utaweza kuipata kwenye YouTube yangu ya Mimi Mars. Itakuwa imeruka, na kwa wale ambao hawaelewi lugha ya Kiswahili, it will be translated because there will be subtitles. So that's going to be so much fun. Naamini wengi mtaweza kuelewa zaidi na kufunguka zaidi na kuweza kuchangia zaidi, and tutaweza kuwasiliana kwa wingi zaidi. Kama nilivyosema, season 2 tumekuja kwa ubora zaidi na nikaa sawa na Mimi Mars. Lazima tuwekane sawa kwenye mambo yanayotokea kwenye jamii, katika mahusiano yetu, katika maisha yetu ya kiafya, ya akili, ya mwili, tuwekane sawa. Mambo ambayo hayazungumziki huku ambao huwezi kuzungumza na watu wengine, tutazungumzia hapa, wengine kwenye comments, wengine kupitia message, ni sawa. Alright. Shukrani sana kwa muda wako, lakini nisingependa ku end live hii bila kuwashukuru team yangu ya Signmark. Shout out to you people for making it possible, na Kaa Sawa inaenda kwa sababu yenu. Shout out to our sponsors pia ambao wanakuja mbeleni na ambao wapo wameamua wawe silent, so that's very fine. It's okay. Lakini nawapenda sana, nawatakia Alhamisi njema, nawatakia weekend njema, lakini kumbukeni pia tumia condom, have safe sex. You understand? Usiwe na hofu ya kwenda kucheki afya yako. Make sure you do that on a regular ikiwezekana, ili uweze kuepukana na hofu. Na kama topic yetu ya leo, wanawake, wanaume, msitegemeane. Kila mtu atafute cha kwake, ndio utaenjoy maisha na mahusiano, au sio? Nawapenda sana. Till next time. Bye bye. Oh, na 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 na. What happened?
Lazima isepwa.
What's happening?
Njoo sep.
What's here? You can just leave it there.
Angalia hapo, si unaona?
Hii kitu ishazima long time ago. Yaani mimi hata nilikuwa siko na hii. Ilikwama kuanzia yule mtu wa kwanza mlipompigia.
Ah, bado basi ilikuwa inazunguka pia.
Una end now, eh?
I said, imagine.
What?